Ukitaka kusema kwamba tuyang'oe makaburi haya, tutapata matatizo makubwa sana. Waliolala hapa ndani ya makaburi haya, waliolala ndani ya makaburi haya, hapa niliyosimama hapa ni Msengere Pangarasi Mkwawa ndio aliyolala hapa, na kaburi hizi ndio tunazofanyia matambiko sisi kama mila desturi za Wahehe. Tutashangaa leo hii tuambiwe kaburi hizi zinatolewa, na kwa taarifa tulizozipata kuanzia jana tunaambiwa kuna madiwani wapo hapa mkoa wa Iringa wanasema wao makaburi haya yatolewe wajenge soko la machinga. Ukweli tunasikitika sana kanusho hilo, tunakanusha, hatuwezi kukubali hata siku moja kuruhusu kaburi hizi zikanyagwe na mtu yoyote wala kubomolewa. Taarifa zinazipeleka kwenu na mzifikishe kwenye serikali kuu. Mkuu wa mkoa tunaomba apokee kauli ya ushauri wa mila desturi za Wahehe. Tunaomba kaburi hizi waziwekee uzio, zieleweke ndani ya manispaa hii, na ndivyo tunavyopenda. Hakuna kaburi itakayohamishwa hapa kupelekwa popote pale.
Jina naitwa Lihagasa Kimbe, ni mwenyeji wa manispaa hapa. Tunalaani sana kitendo cha madiwani hao wanaosema makaburi yahamishwe, ni laana kubwa. Kwanza wanamvurugia mama mkuu wa mkoa wa Iringa, wanafanya kama hajui, hatufuatilii sisi wazee. Mimi naishia hapo. Tunalaani kitendo hiki sana sana sana.
Lakini issue sio ya madiwani, issue ni ya wamachinga na wanataka watumie ile.
Hao wamepitia kwa madiwani, hawakujianzia tu wao.
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Athmani Mwamhehe, ni mzee wa kimila. Nalaani sana kitendo cha kusema kwamba makaburi haya yahamishwe au yafutwe. Ninalaani sana kwa sababu hapa pamelala mashujaa, wakina Chonge Ningenzi wamelala hapa, wakina Pangalasi kama unavyowaona Mkwawa wamelala hapa. Siwezi kukubali kwamba watoke kwa sababu ya wamachinga, ambapo tuna eneo kubwa sana katika manispaa ya Iringa, na walikwisha kusuggest kwamba ninaweza kaenda Kitwiru pale kuna eneo, Igumbilo kuna eneo. Kwa nini wayahamishe haya? Mbona makaburi ya wazungu mashujaa hawahamishi? Na sisi kama Chonge Ningenzi ndio aliokuwa wa kwanza kunyongwa hapo Kitanzini. Kwa nini tuthamini aliponyongewa, tusithamini alikolala yeye? Haiwezekani kabisa, tunakataa hili. Kuna uwezekano siku hizi kuna teknolojia nyingi, mnaweza kuweka uzio huko kunako baki wakaendelea ambako hakuna makaburi, hakuna makaburi. Lakini sio hapa kwa Wahehe, kwa kina Mkwawa hapa itakuwa ni dhambi kubwa sana kwao.
Wakati mwenyekiti wa CCM wa wilaya hapa manispaa walisema wanataka kujenga stendi. Mimi kama mwenyekiti niliwasaidia watu wa manispaa kupata ule uwanja wa Igumbilo. Bure tu uwanja wa Igumbilo. Sasa leo kwa machinga wanadai kama mimi pia machinga waliniona lakini nilikataa. Lakini sasa leo machinga washirikiana baadhi ya watu kupendekeza kama hapa mahali pajengwe sehemu ya machinga. Kwa nini wasijajiri wakajenga makaburi ya pale kono pale sio katikati ya mji? Pale stendi pale. Pana makaburi ya Wahindi, kwa nini wasiende kujenga pale? Kwa madiwani naomba kama waache tabia hiyo, wapanue mji kupeleka kule, wakafanyie kule Igumbilo, kuna viwanja viko wazi tu, wakafanye biashara kule, sio hapa.
Naam. Kwanza kama ambavyo nafikiri tuko eneo la tukio ambalo kidogo limekuwa kama lina mgogoro wenye afya, hasa kwa namna ya kisiasa hivi, lakini tunafikiri kwamba sisi tuliamini kwamba ili eneo kwa hapa manispaa ya Iringa madhara yanayoendelea kuonekana na yanayotokana na eneo hili kwa miaka sasa nenda rudi zaidi ya miaka 50 sasa. Tulifikiri watu sahihi wa kuja kufanya biashara hapa ni sisi wajasiriamali wadogo wa manispaa ya Iringa. Na mimi nikiwa kama katibu, nikiwa sehemu ya viongozi wenzangu wa Machinga Iringa, ni kweli tunajua kwamba kuna makaburi mengi hata wakati mwingine ya wiki mbili ama wakati mwingine ya mwezi mmoja yamekuwa yakiondolewa. Kwa hiyo tukifikiri makaburi haya ambayo sisi tunaamini mtu wa mwisho amezikwa mwaka 69 ni miaka 53 leo, ingawa wao wanasema miaka 40 iliyopita. Tunaendelea kuamini kwamba palistahili sana kufanyiwa shughuli hasa kwa kukidhi na kufikiria juu ya ile dhana ya wenzetu. Tukadhani hao wazee kwa kuwa nao wana hoja zao za msingi ambazo hazina afya sana kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi, basi angalau tuzunguke eneo hili vibanda kote pembezoni mwa makaburi.
Jambo ambalo halikuwa tatizo. Tungeweza kutosha kwa sababu hapa tunaamini kwamba tusingekosa vibanda 3000, 2500 kwa kiwango fulani ingeweza kukizi haja na matarajio, kwa sababu hakuna eneo lingine lolote Iringa ambalo unaweza ukapeleka machinga angalau wakafika hata robo wakawa wanaweza kufanya shughuli zao. Kwa sisi tunaendelea kuambia wazee wetu wa Iringa tunawaheshimu na kuwapenda sana, na hatuwezi kuwa na mgogoro na mtu yeyote anayeitwa mzee hapa Iringa, kwamba Ngwada ni rafiki yetu na tusingependa sana tugombane naye katika hili. Tunatamani na tunaendelea kumshawishi tuweke vibanda pembezoni mwa makazi ya Mlandege yanayozunguka makaburi. Tuweke machinga pembezoni mwa soko kuu la Mlandege, kwa sababu soko la Mlandege sio kama wanakataa.
Sio ndani, sio ndani.
Sisi tuliwaambia tuanze basi ndani nje, baada hapo hoja binafsi ziendelee kwenda, makaburi ikiwezekana watoke baadaye, kwa sababu sio jambo jipya. Pendekezo letu sisi tuje hapa, tuje kufanya shughuli hapa kwa utaratibu ambao serikali itaona unafaa, kwa sababu hakuna eneo lingine, kwa sababu tumeendelea kusema kwamba eneo hili linavyoonekana kuna changamoto nyingi zinatokana na hapa. Hawa watoto wanaoishi pembezoni mwa makaburi wengi wamebakwa mara kadhaa, wengi wengi. Lakini vile ukienda kwa mwenyekiti wa mtaa wa eneo hili atakwambia kwamba ni kweli eneo hili lina athari kubwa kwa watoto wetu. Lakini pia pamezungukwa na mabaa, grocery pamoja na night club. Watu usiku wa katikati wanageuza eneo hili kuwa sehemu ya zinaa, kitu ambacho ni makosa makubwa kuliko kumfanya machinga aje hapa. Kwa hili tuwastili hawa watu ambao wana miaka 50 wamelala hapa, tunadhani kwamba ingefikiriwa tujaribu kuhamisha makaburi kwa heshima yaende sehemu nyingine ambayo ina ustaarabu na busara nyingi. Lakini mwisho tunaamini kwamba ikishindikana juu ya dhana tunaendelea kushawishi serikali yetu, tutakwenda mahakamani. Tutaiomba mahakama, tutaongea na wakili, tutapeleka maombi mahakamani, na tunaamini mahakama itatenda haki, kwa sababu ni kawaida kuhamisha makaburi. Itaiagiza serikali ihamishe makaburi ili mwisho wa siku tuendelee kufanya shughuli zetu kama ambavyo tunataraji. Hatuwezi sisi tukabaki, tunaamini itakuwa na changamoto kubwa sana kama tunakosa kitu kinachoitwa tunakosa mazingira mazuri ya kufanyia biashara kwa sababu tu ya mtu mmoja ambaye anaamini katika interest zake, kitu ambacho hakiwezi kuwa kweli.